Tuko na suluhu ya mambo magumu, na mama amesema mimi naitwa Kipchirchir, mimi kumaanisha kuharakisha. Sasa tutakuwa na suluhu na kuharakisha, ndio haya mambo yote yaweze kufanyika. So we will now expedite the gas pipeline from Dar es Salaam to Mombasa and eventually to Nairobi so that we can use the resources that we have in our region to lower energy tariffs, both for industry and for commercial purposes and domestic use in Kenya as we use the resources we have in our region to improve the quality of life for our people and to also improve the competitiveness of our industries and our investors so that we can be competitive as a region and be competitive as a country. And Your Excellency, I want to commit that the government of Kenya is going to make it possible for the investors involved in this project, because it is a public-private partnership project. We are going to ensure that whatever the government of Kenya needs to do will be done in a timely, efficient, and effective manner so that in the shortest time possible we can access the gas resources that you have in your country to drive the industrialization in our country. I am very confident that as the ministers get down to work, they will provide a brief to you and me so that we can fast track this project. Vile vile, Mheshimiwa Rais, tumekubaliana mambo ya utalii kati ya nchi zetu mbili. Tuko na resources ya utalii Kenya na tuko na resources ya utalii hapa Tanzania. Wanyama wale tunao kule Kenya ni wa kutoka huku Tanzania na wale wenu huku Tanzania ni wa kutoka kule kwetu Kenya, na wanatembea bila matatizo yoyote, hawahitaji passport, hawahitaji visa, na vile vile ndivyo tunataka tushirikiane. Kama wanyama wanaweza kufanya mambo yao bila matatizo, na sisi tuweze kufanya mambo yetu bila matatizo. Yale vigezo? I am learning from Madam Kiingereza, yeah. Yale vigezo ama vizuizi ambazo zinafanya hiyo biashara isiendelee kwa njia ya taratibu na rahisi, officials wetu watusaidie na mawaziri wafanye kazi yao ili tuyaondoe hizo vigezo na biashara hiyo iweze kuendelea kwa manufaa ya watu wa Tanzania na watu wa Kenya as we share the resources that we have and benefit the region and our people in a much more effective and efficient manner. Vile vile tumezungumzia mambo ya mawasiliano. Tuko na mambo ya